Baada ya ile papatu papatu ya mechi mbili tatu zilizopita.
Leo mwenye mpira wake, mwenye pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbali, pasi 350 kilomita 6780, Clatous Chota Chama alirudi katikati. Leo nimemkuta John Bocco ametoka kupata mafuta ya upako. Baada ya kurudi Papa John Bocco leo kawafunika wale wanaotufunga magoli ya makando kando. Leo Papa Bocco kamfunika mtu aliweka juzi hat-trick. John Bocco anakuambia leo naziweka za kwangu.
Kwa kauli hiyo, Simba bila Clatous Chota Chama haiwezi kufanya lolote.
Huwezi ukasema Simba bila Chama. Chama kuwepo, Simba wamedraw mechi moja, wameshinda mechi mbili ambazo Chama alikuwa nje.
Lakini magoli walikuwa wanashinda Simba ni moja moja. Lakini leo karudi Chama magoli mengi manne.
Inatosha. Unajua, unaweza ukaenda sokoni ukakosa nyanya, ukakuta nyanya zimekuwa adimu. Kwa hiyo ukapata nyanya moja ukaunga kwenye nyanya, kwenye nyama. Sasa leo nyanya zilipatikanika, viungo vyote vilikuwepo ndani. Chama alikuwepo, Okla alikuwepo, Moses Phiri alikuwepo, katikati Puniti alikuwepo. Kwa hiyo leo watu walikuwa wanasambaza upendo kama mnavyoziona leo zimepigwa pasi 350 kilomita 1680. Yaani huo ukiona ndege imepanda juu kilomita 350 au 3600 ujue hicho ni kiwango cha kimataifa.
Leo mna furaha, lakini Simba ikitoka na ushindi wa goli moja au ikitoka sare, mashabiki wa Simba mmekuwa mkilalamika na pia mkilaumu uongozi. Wewe unawaambiaje mashabiki wenzako wenye tabia kama hizo?
Naomba mtusaidie mashabiki wanaopiga kelele Simba haijafanya vizuri ni mashabiki vinjaanjaa, wanasubiri mechi ya Simba na Azamu, wanasubiri wao kazi yao kupiga kelele. Na ukiwaangalia mashabiki wengi wanaopiga kelele hawana jeuri ya kununua jezi ya MBet. Utawaona wamevaa jezi zao za kopi, kavaa tu jezi yake ya rangi nyekundu na nyeupe, ndio anayekuja kutupigia kelele. Lakini wana Simba hawawezi wakapiga kelele kwa sababu wanajua burudani ya Simba iko wapi. Angalieni hata nyie waandishi, timu inayoifunga Simba wanakwenda kufanya sherehe, timu wanayoitoa draw na Simba wanakwenda kufanya sherehe. Timu Simba sasa hivi ni sawa sawa unacheza na Mamelodi Sundowns, sawa sawa unacheza na Ahly, sawa sawa, yani unapokutana na Simba. Kwa hiyo leo Charles Boniface Mkwasa na wale wenzie amekutana na mwana kulitafuta mwana kulipata. Hii mwana ukome.
Mechi inayofuata na Mbeya City inachezwa pale uwanja wa Sokoine. Uwanja ulikuwa mgumu, lakini nyinyi mechi ya mwisho pale mlishinda dhidi ya Prisons goli 1-0.
Sasa
Mnaelekea uwanja wa Sokoine vipi?
nataka niwaambie Mbeya City, iki mkukironda mkukiaga tukwisa huko. Nimemaliza. Nachokitafuta Mbeya City watakikuta huko.
Shukrani sana.